Jinsi inapotokea mtu amekufa, sema ajali, mwanajeshi vitani, ajali labda ya helikopta nini na vitu kama hivyo, ikitokea haikufanyika uhifadhi sahihi wa mwili wake, ikiwemo kumuita nyumbani, kuita roho yake nyumbani, unajua eh? Sasa hii nakwambia kwa jinsi Afrika inakuwa, ikitokea amefariki huko mbali, watu wanaenda wanafanya mila pale kwenye eneo la tukio, wanamwita nyumbani arudi zake, asirande rande tu huko, ikawa matokeo kama vile ya fanya mtoami ile wami ya zamani. Kuna watu walikufa pale afu watu wao hawakuja kuwachukua. Sometimes mtu akifa huwa anasahau nyumbani, eh? Hawakuja kuwachukua, kwa wale wanakaa pale wanasababisha ajali zingine na zingine. Na ndio maana nakwambia chanzo cha ajali barabarani sio uzembe wa madereva. Ukiangalia sasa hivi utambuzi ni mkubwa sana kwenye misho za barabarani. Barabara zimekaa kisasa tofauti na zamani, magari yako kisasa, lakini ajali haziishi. Madereva wa mabasi wanaelewa wanachoongelea, ukiunganisha na wale wa malori wanaenda Kongo, Namibia, wapi, hata ruti za kusini, kanda ya ziwa, wanaelewa hizi mambo. Achana na hao madereva wa taksi, au wanaelewa ndio, lakini kwa udogo. Kwa mtu akifa alafu asipofanyiwa mila vizuri au asipozikwa vizuri, inawezekana akachukuliwa na watu sio. Umemwacha mtaani anarandaranda, watu sio wanamchukua, wanaenda kumtumia kwenye mazaga mengine, mfano majini. Unajua ile majini wanamchukua ile mtu anaenda kuitumia ile taswira yake, afu akaitumia kwenye mishe zingine. Ni kwamba mbona kama nimekutana na mtu fulani kitaa fulani, afu tunajua amekufa, unajua eh? Lakini ukimfanyia mila vizuri kabla ya kufa au akishakufa, ukimfanyia mila vizuri, anaenda sehemu nzuri na baadaye anakuwa anakutetea wewe kwenye mambo yako.